Jambo la kwanza, ukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, basi zile nguvu zinaenda kukutambulisha wewe sawasawa na kusudi ulilobeba, sawasawa na kusudi la Mungu ulilobeba ama alilokupa yeye, lililokuwepo ndani yako. Ndio maana nikasema eneo moja zile nguvu zikajidhihirishe katika moyo wako, maanake ndani kitu kilichobebwa ndani yako, lile kusudi Mungu analiweka ndani yako, kuna msukumo wa ndani. Kwa hiyo na zile nguvu ziende katika moyo wako ili zikadhihirishe kwamba huyu mtu amebeba kitu kikubwa. Zikidhihirisha, watu wakikuona hawakuoni tu wewe, hawakuoni tu wewe kama mtu fulani, lakini wanakuona wewe, wanakutambua kwa kusudi ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 35 alafu mstari wa 39 mpaka 45. Luka 1:35, 39 mpaka 45. Ile 35 ni Mariam, ni malaika anamwambia Mariam kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zitakufunika. Roho wa Mungu atakuja kama juu yako kama kivuli, na nguvu zake aliye juu zitakufunika juu yako, alafu utapata uwezo wa kumzaa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka uangalie nini? Nilikuwa nataka uangalie kwamba kuna nguvu, malaika anasema zitamfunika Mariam. Roho Mtakatifu atakuja atamfunika Mariam na nguvu zake zitamfunika Mariam. Sasa angalia kwenye mstari wa 39 mpaka 45, utaona matokeo ya yule Roho kumfunika Mariam na utaona matokeo ya zile nguvu kumfunika Mariam. Kwenye mstari wa 39 mpaka 45, Biblia inatuambia Mariam akaenda kumtembelea Elizabeth. Alipoingia ndani ya nyumba ya Elizabeth, akamsalimia Elizabeth, akamwamkia. Kama ningekuwa ni lugha wanaongea Kiswahili, kuamkia kwao ingekuwa ni shikamoo, ama habari za saizi kusalimiana, ama za jioni ama za asubuhi, inategemea na muda aliofika. Lakini Biblia inatuambia alipomsalimia, alipomwamkia, ghafla kichanga kilichokuwa tumboni mwa Elizabeth kikaruka kwa shangwe, na Elizabeth akasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu kunijilia mimi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Elizabeth alikuwa hajajua kwamba Mariam katoka kukutana na malaika, kwa sababu alikuwa anakaa mbalimbali na kipindi hicho hakuna simu ya kusema kwamba nitampigia simu nimwambie Elizabeth kilichotokea huku, maanake ndio kwanza Mariam anaingia kwa Elizabeth. Lakini ghafla, kwa sababu zile nguvu zilikuwa ziko juu yake, zikamtambulisha. Yeye aliongea tu, alisalimia tu, lakini nguvu zikadhihirika kwamba huyu Mariam aliyokuja leo sio Mariam wa kawaida. Mariam aliyokuja leo ni mama wa Mungu, tayari ana kusudi la Mungu amebeba ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa sikiliza nikwambie, ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote lazima upate utambulisho katika eneo ambalo unataka kwenda kufanya lile jambo. Aidha utafute mtu akutambulishe, ama utafute namna yoyote ambayo jamii unayoenda kutenda katika lile jambo ikutambue uwepo wako na itambue kitu ulichokuja nacho, itambue bidhaa uliyokuwa nayo, itambue biashara uliyokuja nayo, itambue elimu uliyokuwa nayo, itambue ujuzi uliokuwa nao, itambue experience uliyokuwa nayo. Sasa ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, sio binadamu atakayekutambulisha, sio vyeti vyako vitakavyokutambulisha, sio experience yako itakayokutambulisha, lakini kuna mguso wa kimungu utaenda kuwagusa watu ambao wanahusika ili wakupe nafasi kwenye lile eneo, waelewe kwamba huyu mtu ana kitu ambacho sisi kitatunufaisha, basi tumpe nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ana kuomba tu nipate nafasi, nipate nafasi, wakati mwingine badilisha maombi. Ukijua siri za Mungu, nenda kamwambia Mungu, nijaze uweza wa Roho Mtakatifu na nguvu zake zidhihirishe kusudi nililolibeba ndani yangu. Kama wewe ni mchungaji, mwambie nijaze Roho Mtakatifu na nguvu zake zidhihirike mbele za watu kwamba mimi ni mtumishi wako katika eneo la uchungaji, mimi ni mtumishi wako katika eneo la uinjilisti, mimi ni mtumishi wako katika eneo la uimbaji, mimi ni mtumishi wako katika eneo la ualimu. Akutambulishe. Lakini hata kama ni mfanya biashara, nguvu zile zikija zikutambulishe, ili watu wakupe connection, ili watu wakupe nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka wa 40. Hiyo ni habari ya Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yusufu alipotafsiri ndoto na akamshauri Farao kwamba tafuta mtu mmoja kwenye hiyo position, jibu la Farao lilikuwaje? Farao akasema hivi, tupate wapi mtu namna hii ambaye Roho wa Mungu yupo ndani yake? Yusufu hakutambulisha kwamba nimebeba Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake na nguvu zilijidhihirisha alipokuwa anaongea na Farao. Maarifa yalijidhihirisha alipokuwa anaongea na Farao. Ghafla Farao akagundua huyu sio mtu wa kawaida. Kiwango cha ufanisi wa kazi yake, kiwango cha utendaji wake, akiendani tu na elimu, lakini ana kitu cha kimungu ndani yake. Farao, kumbuka, amjui Mungu aliyekuwa hai, lakini haijalishi anamjua Mungu aliyekuwa hai ama amjui Mungu aliyekuwa hai. Haijalishi ni wachawi, ni waganga, haijalishi wanakupinga ama wanakusapoti. Roho Bwana akijaa ndani yako, nguvu zake zikajidhihirisha, wenyewe watamuona umungu wako na utisho wake, na lazima watii sauti ya Mungu, hata kama walikuwa hawakutaki kukutii wewe. Farao anasema nitapata wapi mtu kama huyu? Maanake sina mtu hapa katika himaya yangu yote, Misri nzima sijaona mtu anayeweza kufanya hii kazi. Nini kinamwambia Farao hakuna mtu kama yule? Kuna kitu kimemtambulisha kwamba Farao, ukimwacha Yusufu asikae kwenye hiyo position, umepata hasara. Ndivyo hivyo hivyo na wewe ukiomba ujazo wa Roho Mtakatifu, alafu nguvu zake zijidhihirishe kwa watu, watu wanasema tukimwacha huyu mama, tukimwacha huyu kijana, tukimwacha huyu binti kwenye hii nafasi, tutakuwa tumepata hasara, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama huyu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio wewe, sio kwa sababu ya masomo. Masomo yote mmesoma, inawezekana. Sio kwa sababu ya ufaulu, inawezekana wenzao wamepata marks za juu zaidi yako wewe. Sio kwa sababu ya experience, inawezekana wao wana experience zaidi yako wewe. Lakini kwa sababu ya mguso fulani ambao uko ndani yako, unaotoka kwenye zile nguvu za Roho Mtakatifu, ukienda kuwagusa watu, kama upo kwenye interview, hiyo nafasi inakuwa ya kwako automatic. Kama uko kwenye biashara, unakuwa unaweza kutawala masoko, kwa sababu anasema hakuna mtu kama huyu ambaye anauza bidhaa nzuri kila mahala. Sijui wewe unataka Mungu hizo nguvu azidhihirishe eneo gani, lakini kila mahala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema Daniel akiwa yuko ugenini, Mfalme Dario akataka kuweka watu 120 ili wasimamie idara ya fedha ili mfalme asipate hasara, idara ya hesabu ili mfalme asipate hasara. Anasema kati ya watu 120 Daniel hakuwa mtu wa taifa lile, lakini mfalme akamchagua akawepo kati ya watu 120. Baadaye Biblia inatuambia mfalme akaamua achague watatu kati ya wale 120. Mfalme alipochagua watu watatu, Danieli akawa katikati yao, kati ya wale watatu. Alafu anahitimisha pale chini kwenye mstari wa 3 anasema hivi, mfalme alipowaangalia wale watatu, Danieli alipata kibali zaidi. Alafu anatoa sababu ya yote kutokea kwa sababu ya roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli. Sikiliza, Dario alikuwa hamjui Mungu aliyekuwa hai, lakini alipokuwa anamwangalia Danieli na utendaji wake, anasema Danieli sio wa kawaida. Ninao watu katika hii himaya yangu, ninao watu katika ufalme wangu. Huyu najua ndio sio wa taifa hili, lakini amebeba kitu ambacho mimi nakihitaji kwenye ufalme wangu. Amebeba kitu ambacho nakihitaji kwenye hii idara ya hesabu. Nikimwacha Daniel kwa sababu ya hilo kabila lake, nikimwacha Daniel kwa sababu ya hilo taifa lake, nitakuwa nimejikosea. Alafu anasema akaazimu, yani akakusudia amweke Daniel juu ya wale watu wote waliokuwa katika ufalme wake. Sijui kama unaelewa hiyo kitu.
Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Unaweza ukaona kama kuomba Roho Mtakatifu ni kama tu unataka mambo ya rohoni ya kawaida tu ambayo ya kunena kwa lugha ama ya kusoma neno ama ya kuhubiri. Sikiliza, Roho Mtakatifu hajakaa kwa ajili ya kuhubiri tu. Roho Mtakatifu hajaja kwa ajili, hatujaachiliwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumtumikia Mungu sijui kwenye mambo ya kwenye madhabahu. No, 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 no. Yesu alisema hivi, nitawaletea msaidizi. Hajasema msaidizi kwa ajili ya kuhubiri, hajasema msaidizi kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu. Amesema nawaletea msaidizi ili muweze kushinda. Na ndio maana Yesu akawaambia mitume, msifanye kazi yangu kabla hamjapokea nguvu, akiwajilia Roho Mtakatifu. Alijua nimewafundisha miaka mitatu, neno mmelishika sawa sawa, mnaweza kwenda kuhubiri, lakini mtahubiri na mambo hayatokei, ishara hazitokei, kwa sababu kinachosababisha watu wapokee, kinachosababisha watu waelewe, kinachosababisha watu waokoke, kinachosababisha watu wakombolewe sio nyinyi wala sio tu neno, lakini udhihirisho wa nguvu zinazokuja na lile neno, na zile nguvu haziwezi kudhihirika kama ndani yenu hamjajazwa Roho Mtakatifu. Sasa wewe unafikiri kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu ni masuala ya kunena kwa lugha? Unafikiri masuala ya kujazwa Roho Mtakatifu ni masuala unataka kuja kumtumikia Mungu? Hapa ndio unasema Mungu nipe mjazo wa Roho Mtakatifu, naenda madhabahuni kumtumikia Mungu. No, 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 no. Hata ukienda kwenye biashara mwambie Mungu nijaze uwezo wa Roho Mtakatifu, nijaze uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zako zijidhihirishe ninapokwenda kwenye biashara. Utaona kuna vitu vinaanza kutendeka ambavyo zamani vilikuwa havitendeki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wacha nisogee tena mbele kidogo. Wacha nisogee. Kile kilikuwa ni kitu cha kwanza, kwamba anaenda kukutambulisha, zile nguvu zikidhihirika zinakutambulisha. Jambo la pili, kwa nini tunaomba hiyo ama hiyo inakuwa ni siri ya ushindi sana? Kwa nini? Kwa sababu hii inayofuata. Ili kazi ya mikono yako iweze kukutajirisha, unahitaji nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu zijidhihirishe kwenye hiyo kazi ya mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili kazi ya mikono yako iweze kukutajirisha, unahitaji nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu zijidhihirishe katika hiyo kazi ya mikono yako. Mithali 3, tunaanza Mithali 3:16. Kuna vitabu kadhaa pale nataka nikuonyeshe. Tukiviunganisha tunapata maana nzuri. Mithali 3, haleluya. Mithali 3 mstari wa 16 inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Nilikuwa nataka uangalie tu kwamba utajiri unakaa katika mkono wa mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa chukua hiyo mithali itulize moyoni mwako, nenda kasome Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 17, mstari wa 17 na wa 18. Hiyo mithali usisahau kichwani, lakini nenda kaunganishe na Kumbukumbu la Torati. Kuna vitu vitaungana pale, utaanza kuelewa. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wa 17 na wa 18 inasema, 17 inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanyia agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sikiliza, anasema hivi kwenye Mithali, nguvu ya utajiri ipo kwenye mkono wa mtu. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati anasema usifikiri kwamba mkono wako ndio unaokupa hiyo nguvu ya kupata utajiri, bali Bwana ndio anaweka nguvu katika huo mkono wako wa kupata utajiri. Kwa hiyo ule utajiri ambao anasema kwamba upo kwenye mkono wako, ni Bwana anaweka nguvu kwenye huo mkono. Ule mkono unasababisha ukutajirishe unapofanya kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi wakati hujaita ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zijidhihirishe katika mkono wako ili zikupe utajiri, maanake utafanya kazi lakini kutajirika ama kufanikiwa ama kuzaa matunda bado inakuwa ni shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.